Mi kwa kifupi tu napenda sana kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda, na vile vile nadhani sometime bla bla zimekuwa nyingi, Makonda anaenda against, lakini Makonda anafanya kitu sahihi, sababu niko na wasichana wawili ambao mmoja na miaka 14, mmoja ana miaka 16. Wamepoteza life yao, wamepoteza future, wamepoteza dreams katika maisha yao kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Mimi sipaswi kuzungumzia wauzaji wa madawa ya kulevya, lakini niko tayari kumsupport Makonda kwa the way anafanya. Makonda ameangalia vitu viwili, tukiangalia kwa upande wa kwanza kuna positive na negative. Yule ambaye anachukulia kwamba Makonda anatafuta kiki kupitia madawa ya kulevya, yeye ndiye anatafuta kiki. Makonda yuko right, sababu jamii ambayo inaumia ni vijana, vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Na vile vile tunapozungumzia madawa ya kulevya kwa njia moja ama nyingine, hususan kwa wanawake, mwanamke hawezi kukaba, anajiuza, aweze kupata pesa akatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo pale inampasa mtoto wa kike kupata maambukizi. Umeona? Kwa hiyo madawa ya kulevya yana madhara mengi kiafya, kiakili, kimwili na kila fikra. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa mkoa nakupa sana pongezi na ninakuombea Mwenyezi Mungu. Zile bla bla unazozizungumza huko pembeni, sisi vijana tuko pamoja na wewe. Naomba niwalete mabinti wawili, mmoja na miaka 14, mmoja na miaka 16, muweze kufahamu. Na addiction au uraibu, mteja anapotumia madawa ya kulevya, si kwamba yule yule anayetumia ndo anaathirika. Wazazi, familia, jamii kwa ujumla. Kwa hiyo Makonda yeye kama Makonda hakutaka kwanza na watu wa juu. Wengine walifanya masuperstar, wanavuta unga, wanajua wacheza special.
Mnamwona huyu? Huyu yeye alianza kutumia akiwa na miaka 9. Unasema wapi? Wapi?
Nasoma Madenge, nimemaliza darasa la saba mwaka huu, ila kwa bahati mbaya nimefeli.
Kwa sababu ya madawa.
Kwa sababu ya madawa.
Kwa hiyo watoto wanaofeli wengi hapa ndani maunga. Wewe una miaka mingapi?
16.
16.
Ndio.
Ulianza na miaka mingapi?
Na miaka 11.
Ongea honest.
Uliingiaje? Ulianzaje?
Nilifundishwa na bwana wangu.
Ongea honest.
Huyo bwana wako ulianza naye ukiwa na miaka mingapi?
Nilipoanza kuvuta unga tu ndo nikaingia na bwana wangu, ndo mpaka sasa hivi nimeingia katika mambo ya kuathirika na madawa ya kulevya na HIV.
Ngoja. Kitu gani ulianza nacho? Ulianza madawa au ulianza,
Nilianza bangi, nikaanza nikavuta madawa, nikanywa pombe mpaka sasa hivi. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeacha, situmii.
Tatizo ambalo lilipata kutumia madawa ya kulevya.
ilikuwaje ukaanza?
Baada ya babangu na mamangu kufariki ndo nikaingia kwenye madawa ya kulevya.
Nani alikushawishi?
Mwanaume.
Ulianza na mwanaume? Unajua kuna kitu natafuta hapo. Alianza mwanaume kwanza au alianza dawa ndo akaja mwanaume?
Yaani yeye ndo kanishawishi mimi nivute.
Na sasa hivi unaishi vipi baada ya matumizi ya athari ambazo umezipata kwa matumizi ya dawa za kulevya?
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi kashakufa.
Haya,
Alikuwa na umri gani?
Mkubwa tu.
Kwa hiyo ni mtu mzima aliyekushawishi.
Ndio.
athari ulizozipata na matumizi ya dawa za kulevya.
Sasa nimezipata nyingi, kuwa najiuza, nilikuwa naiba, nilikuwa napola, yani vitu vingi tu.
Na sasa unaishi na nini?
Na HIV.
Pole sana. Una miaka mingapi?
16.
Kwa hiyo Bwana Makonda kazi anayofanya, anaangalia hao wa chini, wazazi mitaani wanalia, watoto wao the way wanaharibika. Manake mimi mwenyewe ni miongoni mwa waathirika wa dawa za kulevya ambaye nimeacha, natafuta mwaka wa 6 na niko na vituo Kigamboni, Vijibweni cha wanawake na wanaume. Kwa hiyo niko tayari kuwaokoa ambao wanaathirika na madawa.
Una neno la kusema?
Nachotaka kusema ni kwamba watu ambao wanawaathiri watoto kama hawa, watu ambao wanawaambukiza maradhi kama haya, Maisha ya hawa watoto sasa yamekuwa shattered.
Mama tu.
Shule yao imekatishwa, lakini wamewapa magonjwa ambayo hayatibiki. Tutakachoahidi ni kwamba hawa watoto tutawapeleka kwenye clinic kwa ajili ya kupata msaada wa dawa, na tutaona namna ya kuwasaidia ili waweze kumudu maisha. Hatutawaacha. Tutakwenda nao, na hao wanaowasababishia watoto kama hawa balaa kama hivi, hatutakuwa na msalie mtume nao. Tutakwenda nao, tutahangaika nao mpaka watu wa aina hii waishe kwenye jamii yetu. Tutapambana mpaka mwisho. Asante.